Mama Samia oye! Cha kwanza kabisa nimetoa maelekezo kupitia Ndama Sekondari kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha maagizo niliyotoa hapa ya kuhakikisha shule zote za msingi na maeneo yake na shule za sekondari na maeneo yake zinapimwa na zinakuwa zina hati. Sasa maelekezo haya nimeyatolea Ndama Sekondari, ninategemea nyinyi mtakuwa wa kwanza nchi nzima kupima na kuwa na hati ya shule. Mmeona mlikuwa Ndama, sasa hivi mmeenda mamlaka ya mji. Mji unakuwa hapa, lami itatandikwa muda si mwingi, mnazidi kuwa mjini. Kwa lazima mfanane na umjini, maeneo yenu yapimwe, muwe mna hati, muwe mna mipango mizuri ya maeneo yenu. Kwa hili headmistress, nimetoa maelekezo nchi nzima, wakurugenzi wasimamie upimaji wa shule zetu za msingi na sekondari, tuwe tuna hati. Sasa Ndama Sekondari, matarajio yangu ni kwamba mtakuwa namba moja kwenye kunionyesha hati hii hapa. Hilo la kwanza. La pili, nimeangalia maabara hapa na nimepokea pongezi kutoka kwenu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa madarasa ya Mama Samia ambayo nimeona mliyasimamia vizuri, yamejengwa vizuri, yana ubora ambao tunaukubali. Lakini vile vile ni dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wetu mnaposoma, wale watoto wetu ambao mnasoma sayansi, mnasoma nadharia na vitendo. Wamenionyesha maabara ya chemistry, jengo nimeliona, lakini bado haijakamilika kikamilifu. Lakini bado mnahitaji maabara ya physics pamoja na maabara ya biology. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kabla mwaka huu haujaisha, hatujaenda kwenye Christmas, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa ameshaleta fedha kwa ajili ya kujenga maabara ya physics na biology. Mama Samia oye! Ili Ndama Sekondari muwe mna maabara ya chemistry, muwe mna maabara ya biology, muwe mna maabara ya physics, tupate wanasayansi wazuri. Hayo ndiyo maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini vile vile limezungumzwa swala la jengo la utawala, na kwenye bajeti halmashauri mlikuwa mmetenga fedha milioni 30 kwa ajili ya maabara. Sasa Mama Samia rais wetu ataleta fedha kujenga maabara hizo milioni 30 mkajenge jengo la utawala. Kwa hiyo kazi kwako mkurugenzi wa halmashauri, mimi nimechukua makubwa, Mama Samia atatusaidia rais wetu, nyinyi hili la jengo la utawala na wakabidhi nyinyi. Lakini vile vile huduma ya maji, naona wengine mnaweza mkawa mnarudia t-shirt mara tatu hamfui kwa sababu ya shida ya maji. Nataka muwe smart. Tumeelewana? Nataka muwe smart. Kuna fedha ambazo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amezileta kwenye halmashauri yetu za kupitia BUWASA. Na juzi nilikuwa na mkutano hapo Kayanga, yale mapesa mengi niliyataja. Wakati headmistress anazungumzia hapa kwamba vijana mna muda ule ambao mnaenda kuchota maji mngekuwa mnasoma, nikaona dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni watoto wanafunzi wetu mnapokuwa shule mconcentrate na masomo ili muwe wasomi wazuri. Lakini dhamira hiyo ya rais wetu ni kuhakikisha huduma za maji kadri inavyowezekana tunazifikisha kwenye shule zetu na taasisi. Na Ndama Sekondari hapa mnastahili maji yanayotiririka kutoka kwenye bomba muda wote bila shida. Kwa tayari nimeshaelekeza BUWASA kwenye yale mapesa ambayo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tayari ameshakuja hapa Karagwe. Mkandarasi yuko site.
Kama sikosei, nitoa deadline ya huyo mkandarasi. Sasa nimewaelekeza watandike bomba lije mpaka hapa shuleni. Na uhakika wa chanzo cha maji upo. Mheshimiwa Rais alishatupatia fedha, tumechimba visima vya kutosha kule kuelekea Kishao huku chini huku. Kama Hungu huku kule chini kule tumechimba visima vya kutosha Mururongo. Kwa maji tutayatoa kule Mururongo, mengine ataenda kule Murushaka, mengine atakuja huku upande wa Kayanga, lakini mwaelekeza walete bomba mpaka hapa Ndama Sekondari. Kwa hiyo hata walimu